Iko
Kuoga na mlango imefungwa.
Si nyumba iko na joto, nyumba iko na joto. Guka amesikia joto na mi naenda bafu kuoga.
Joto na unaenda na leso kwa guka yako.
Si ndo zile nguo zako unaenda bafu?
Surely hata wewe nakuuliza unaenda na leso kwa guka yako?
sibwa.
Eh?
Wewe wachana wewe.
Na
Wacha nikwambie. Huyu msichana ako na right. The way you have your right.
ako na right gani? Na leso, na leso baba.
Kwa mtoto, kwa guka yake, kwa guka yake.
Baba anavaa leso kwako surely hata wewe nakuuliza baba.
Ni mtoto yangu, si ndio?
Eh?
Vile wewe uko mtoto yangu, huyu ni mtoto wa mtoto yangu.
Sikatai ni mtoto wako. Ni mtoto wako lakini sasa anavaa leso.
Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like and comment below. Na kwa wale wenye nyinyi ni new to this channel, please once again msisahau kusubscribe. Na the moment tutaendelea venye tunaendelea, I know things are going to be okay. So guys, as you can see, leo tuko kwa ground and things are a little bit different na venye tunafanyaga, but we're hoping kila kitu itakuwa okay. So I have this beautiful lady with me here. I want her to introduce herself, atuambie anaitwa nani, yeah, na anaishi wapi, so that we can start with today's session, si ndio? Sasa unaitwa nani?
Poa. Naitwa Meli, nakaa Murang'a na nimekuwa nikikutafuta for a long time. Nilikuwa nasikia nataka unisaidie. Babangu alitoroka nyumbani, akatuacha na akatuachia watoto hata hatusaidiangi. Lakini nimekuwa nikimtafuta nikapewa information anakaa huku. So ndo ningekuwa nataka tuende unisaidie nione kama ni ako huko. Tukimpata ndo tumuulize mbona hakutusaidiangi.
Kuwasaidia, we babako anakusaidia?
Hatusaidii.
Okay, acha ni get something straight. Umesema alipotea ama alipotea na mguu akatoka ama alipotea kivipi?
Alitoroka akatuacha, aliamka asubuhi hivyo na akaenda. Hakurudi na hajawahi rudi mpaka wa leo.
Mnampigianga simu?
Tunampigianga simu anakuanga mteja. Hajakuwa home for one good week na nasikia anakaa na mwanamke mwingine.
Na mbona mamako hakuja kumwangalia, wewe ndio unakuja kumwangalia?
Mamangu ni mgonjwa sana. Hata haezi amka. Ako condition mbaya sana.
Uko na other siblings?
Niko na other siblings wako wadogo na kuna wengine wakubwa wawili. Na mi ndio mkubwa wao.
So huku kwenye umesema tunaenda saa hii, juu place tumetoka ni mbali tukufikia hapa, na umesema ni karibu na hapa, ndio nilikuwa nataka nikuulize, uko very sure ni place tunaenda unaijua ama ni mtu alikuambia ama ni nini?
Ni mtu aliniambia, neighbor wao aliniambia nitapata babangu ako huko, wako ni neighbor na huyo neighbor mwenye aliniambia.
Na so hujai kuja huku tena?
Sijai kuja huku tena, ndo nataka kwenda kuconfirm kama ako.
Na okay, so you're not even sure, we're just going to confirm.
Hata siko sure juu huyo neighbor aliniambia naweza mpata hapo.
So tukitoka tu saa hii tuende to confirm, then tujue what is happening.
Yes, na ndo huyo mwanamke hata simjui, ni kuambiwa tu niliambiwa ako na mwanamke huko ndani kwa nyumba.
Na huyo mwanamke unamjua?
Na huyo mwanamke niliambiwa tu ni just young age, so hata sijui venye ako, hata sijamuona.
Okay, sawa. Without wasting time, acha we go and see what is happening. In case of anything, in case of what we are going to find, tujue. Okay, ninataka kujua baba yako na mama yako uhusiano yao yuko sawa ama ni nini? What is
Hii for the past one week venye alienda, hiyo siku yenye ilikuwa hapo ndio before atoke, walikuwa wamegombana kiasi. Juu mother alikuwa anamuitisha pesa ya school fees na anasema hana, na mamangu ni mgonjwa so hata yeye hangeweza kuamka kwenda kutafuta hiyo pesa. Sasa ndiye akatoka na akaenda.
Akatoka tu akaenda na mkimpigia hachukui.
Tukimpigia hachukui, anaangalia tu hivyo simu na zinaisha tu hivyo. Hata hatuchukulii, bado hata tukijaribu na simu zingine, akisikia ni sauti, anakata.
So we unataka kufind baba yako ama unataka kujua ako na nani?
Nataka kufind babangu na nijue ni nani huyo wako naye mwenye anafanya hata hatusaidii.
We kwani mbona hujaolewa wewe?
Mimi bado sijaolewa.
Unaishi kwenu?
Naishi kwetu.
Ama wewe ndo unaangaliaga mama yako?
Mimi ndo naangalia mama yangu.
So ulikuwa sure ni huku?
Ni huku nilikuwa nimeambiwa naweza mpata.
Okay. Na unajua door number ama hata hujui mlango ni gani?
Najua nilikuwa nimeambiwa na neighbor ni neighbor yake next.
Okay, sawa, tunaweza ingia.
Okay. Ni huku mbele ama?
Ni side ya huku.
Oh, kuna part mbili.
Eh.
Okay. Babako ni how old ama?
Babangu I think anaenda age ya 50 hapo. 50, yeah, 50 to 52 hapo.
50.
Ako 50 to 52 hapo nikiweza estimate.
Okay. So ni wapi?
I think ni huku nilikuwa nimeambiwa doa 33.
Ni huku.
Yeah, doa 33.
Huku hata hakukai kama kuna watu. Hebu angalia, hebu pisha. Ni kama kuna mtu. Huku kuna watu kweli? I think dirisha imefunguliwa. Ai.
Kai, Esther, unafanya nini huku? Acha kuniita anti, unaniita anti kwa nini?
Unamjua huyo msichana?
Huyu msichana ni mtoto wa sister yangu ule mkubwa.
Alafu nini, kwani anafanya nini huku?
Hata ndo nashindwa anafanya nini huku, nataka kujua ni nini anafanya huku.
Auntie, nimekuja kutembelea guka.
Umekuja kutembelea guka na uko na leso, hebu ondoka nipite. Ni nini kinaendelea huku nauliza?
Iko nini?
Ni huyu msichana anafanya nini huku?
Huyu ndio baba yako?
Eh, huyu ndo babangu. Na imagine tumekuwa tukiwapigia simu, hata huyu tumekuwa tukimpigia simu na hachukui.
Alafu kwa nini Esther? We unaitwa Esther? Mbona una nguo? Mbona uko na leso?
Nimekuja nimesikia kuoga, nilikuwa naenda bafu.
Kutoka wapi?
Sasa nimekuja nimesweat, naenda bafu.
Umekuja kutoka wapi?
Kutoka kwetu.
Mzae.
Ametoka nyumbani na amekuja kutembelea guka yake.
Nyumba.
Kwani iko makosa?
Kuna makosa.
Makosa gani?
Juu tumeshinda tukikumpigia simu na tumeshinda tukikutafuta. Nini anafanya huku huyu msichana?
Auntie, shida iko wapi?
Mnanitafuta?
Ninataka kujua ni nini.
Mnanitafuta?
Venye ulituacha huko hatuna chakula, hata watoto wajaenda shule, mam ni mgonjwa. Hebu niambie hata wewe baba, hebu kwanza ondoka.
Sasa huyu amekuja kutembelea guka yake. Na wacha nikuambie, ako na right.
Hakuna si ati ni nini. Wewe ninakuuliza ulikuwa unafanya nini
We,
Ana
huku?
ako na right ya kutembelea guka yake? Ako na right.
Ako na right, lakini akiwa hivi nataka kujua ni nini anafanya huku akiwa hivi.
Anafanya kwani anafanya nini? Umepata akifanya nini?
Akiwa na leso.
Akiwa na leso anafanya nini? Kwani kuwa na leso kuwa
Wewe nakutaka uniambia unafanya nini huku?
Na mbona mko hivyo? Okay, dem uko Esther, mbona una nguo?
Juu nilikuwa naenda bafu.
Unakaa hivi mbele mzae, mbona mmekaa hivi wewe na huyu msichana?
Nimesema huyu msichana amekuja kunitembelea.
Aha.
Kunitembelea akasema anataka kuoga. Iko
Kuoga na mlango imefungwa.
Si nyumba iko na joto, nyumba iko na joto. Guka amesikia joto na mi naenda bafu kuoga.
Joto na unaenda na leso kwa guka yako.
Si ndio zile nguo zangu naenda bafu?
Surely hata wewe nakuuliza unaenda na leso kwa guka yako.
sikuwa
Eh?
wewe wachana wewe.
Na
Wacha nikwambie. Huyu msichana ako na right. The way you have your right.
ako na right gani? Na leso, na leso baba.
Kwa mtoto, kwa guka yake, kwa guka yake.
Baba anavaa leso kwako surely hata wewe nakuuliza baba.
Ni mtoto yangu, si ndio?
Eh?
Vile wewe uko mtoto yangu, huyu ni mtoto wa mtoto yangu.
Sikatai ni mtoto wako. Ni mtoto wako lakini sasa anavaa leso. Leso, leso. Hata surely madamu ushaiona hivi.
Okay, ulikuwa umesema kuna mwanamke. What are you doing here? Umesema umetoka wapi?
Nimetoka nini?
Huyu.
Mi nimetoka kwetu, nimekuja kutembelea guka. Kuna shida nikikuja kuona guka yangu?
Alafu madam ulisema umesikia kuna sijui mwanamke. What is happening?
Nilisikia baba yangu ako na mwanamke huku ndani.
Sasa anti inanihusu aje?
Kumbe ni huyu mtoto wa sister yangu najua.
Anti, mwanamke inanihusu aje? Mi nimekuja kuona guka, wewe si umekuja kuona guka, shida iko wapi?
Ni wewe. Kwa nini tunakupigia simu uchukui basi? Kama unajua umekuja kuona guka.
Kwani ilikuwa imezima.
The last time alikuwa nyumbani ni lini?
Alikuwa past nini 1 week ndiye alitoka home huyu msichana.
Akasema anaenda wapi?
Akasema ati anakuja na huku Murang'a kutafuta kazi.
Na mzae
Amekuja leo kwangu.
leo.
Vile amekuambia, amekuja leo.
Hakuna kukuja, amekuja leo. Niliambiwa na majirani.
Sasa mi
Unaamini vitu unaambiwa uko nje?
Naamini.
Anti, unaamini vitu kwani ni nini?
Kama una nini mbona umevaa leso basi? Mbona ako na leso?
nauliza, Nimekuelezea ametoka anaenda bafu.
Hakuna bafu anaenda.
Nani ndo aende bafu ni nini imehappen? Mbona una ukifanya nini ndo usikie joto?
Nimesikia joto. Hata we suna sweat, suna sweat sahi, suna sweat, suusikii joto.
Hiyo ikupei reason ya kujifungia. Okay, tumepata mmejifungia huku na sioni ikiwa appropriate msichana wa umri wako kukua with your grandfather mmejifungia kwa nyumba.
Mimi
Huyu ni mtoto wa sister yako.
sasa shida iko wapi?
Okay, acha ni explain hivi kulingana na venye nimeona. Esther, tumegonga mumenyamazia kwa nyumba, no one is talking. Na sidhani inge kama inge, actually this is a single room. Guys, you can see this is a single room. Na according to venye tumepata situation ziko, she's almost half naked. Mzae ako na vest tupu. Hiyo yezi raise attention hata kama ni wewe.
Na niulize, kwani iko shida gani nikiwa kwa niko kwangu kwa nyumba? Na hii ni town.
Oh, so town watu wanafanyaga hivi?
Hii ni town, huwezi ukakaa mtu
Wanafanyanga
Hakuna vile kunaweza kuwa town wewe uko na vest na huyu ako na leso.
anakaa.
Mtuelezee baba, kumbe hiyo ndo unakuja kufanya huku after all kutuacha huko.
We, wacha nikwambie, wacha nikwambie, wewe umekuja hapa kunihukumu.
Hiyo ndo unafanya huku. Si kukuhukumu baba. Hivyo ndio
Unamaanisha nini auntie?
Nakuuliza,
mnafanya na yeye. Imagine baba, na umeacha mpaka mama huko akiwa nimempata na leso.
umempata akifanya nini?
Ni nini kwani
Kumpata na leso.
Tuelezee.
unaumaumwa?
Kumpata na leso ni kumaanisha iko kitu alikuwa anafanya?
Basi anavaa leso aje mbele ya guka yake?
Unaweza prove ati iko kitu alikuwa anafanya?
Mbona anaweza vaa leso?
Nakuuliza, unaweza prove?
Na prove juu ako na leso.
Hiyo ndio proof yako.
Kwa nini ako half naked?
Juu nilikuwa naenda bafu.
Amekwambia anaenda bafu.
Bafu angebeba nguo aende akavalie kwa bafu.
It's not making sense. Kwani you don't respect elder people?
Shida iko wapi? Shida iko wapi? Acha nikuulize, shida iko wapi? Nimekuja kutembelea guka.
Si shida iko wapi? Acha kushinda ukiongea hivyo wewe, hata nitafaa
Auntie hadi wewe nyamaza. Auntie hadi wewe nyamaza.
Na
kukutandika.
ukimugusa utajua.
Nitajua nini?
Utajua.
Huyu nitafaa kumtandika huyu.
Utajua hujui, utajua hujui.
Hebu baba niachilie. Hebu baba niachilie. Siendi. Siendi.
Nje.
Siendi baba.
Nimesema nje.
Siendi. Hakuna pali naenda na sitoki huku.
Nimesema nje. Nimesema nje.
Sitoki. Sitoki huku.
We.
Usigongane na hii kitu nani mzee.
We.
Sitoki huku.
Toka.
Sitoki. Uniambia huyu msichana anafanya nini huku? Nataka kujua ni nini anafanya huku.
Wacha nikwambie. Nimekuuliza mara mingi, umepata akifanya nini?
Nataka kujua mbona wewe ulituacha huko tunalala njaa, hata hujalipa school fees, na wewe uko hapa uko raha.
Wacha nikwambie. Nilitoka huko sababu yenu.
Sababu yetu na nini? Tulifanya nini?
Na mama yako.
Mama yangu alifanya nini?
Unajua vile mlifanya. Si mlinivugia nguo zangu na kabaske na kanini karatasi.
Tulifanya nini? Kwa sababu hutusaidii. Tutakuwa tukilala njaa ukiwa.
Mtu kukosa kusaidia ndio mnamfukuza.
Na huyu ni nini basi ndo akuje amekosa, amekuja nini ndo Aha, mbona hakuenda kwa kina Hawa?
Huyo mtoto anajua mimi ndio babu yake. Anajua. Sasa hata kwa hawa kwanza aliniambia anampiga.
Tunampiga aje? Wewe hebu ongea vizuri.
Munampiga.
Unajua hata saa hii nitakutandika.
Mnapiga. Mnampiga.
Nitamtandika hata saa hivi.
Eh?
Aseme vile tunakutandika wewe.
Si mna we, si mnampiga sababu ni yatima.
Anachapwa.
Tunampiga sababu ni yatima. Hebu ongea ukweli, tunakupiga sababu kwa yatima.
Mnampiga sababu ni yatima.
Acha akuje hapa aseme tunampiga aje.
Hapana, hutampiga, hutampiga.
Akuje hapa aseme tunampiga aje.
Nimesema hutampiga.
Acha tufanye hivi juu mimi sitaki tuendelee kushautiana hapa. Mzae, tafadhali hebu keti chini ndo tusolve kitu venye inafaa. I want to understand some things. Esther, I want you to sit down. Keti hapa Esther, sit here.
Mimi hata sioni kama naweza kaa chini.
Tafadhali. Tafadhali keti chini.
Mimi hata sioni.
Mary, keti chini.
Ha, sawa basi.
Keti chini. Esther, nataka kukuuliza in a polite way na usinifiche. Sawa? We ni msichana mdogo na okay, si vibaya kuja kutembelea your grandfather. Una get? I understand that. You being an orphan, haikosi ulikosa another place ungeenda ukaona ukuje hapa. Na kulingana na venye tumesikia, you've been here for I don't know for how long, one week ama umekuja hapa lini?
Uongo, nimekuja leo asubuhi.
Hebu ongea ukweli, umekuwa hapa for one week.
Na mbona hukuenda kwa kina nani? Hukuenda kwa shosho yako?
Sasa fare yangu iliisha, fare yangu nilikuwa nimebakisha 100 na ndio imenifikisha hapa.
Okay, uko na ikuje hapa?
Si unaona hata vile anaongea na rude. Anarudisha na rude kwa nini?
Eh?
Si arudishe vizuri.
Auntie ni nini wewe?
Hata kuniita auntie, unaniita auntie kwa nini?
Alafu nikuulize, okay, hiyo time ulikuja, mbona hukuingia bafu immediately? Saizi ndo tunakupata umenini.
Hapana.
Lazima niulize maswali nani mzae.
Nauliza.
Lazima niulize maswali.
He, baba, hebu kaa
Nauliza.
Uliza.
chini tusikie venye kunaendelea. Hebu kaa chini.
Hutani command.
Hebu kaa chini.
Mtaenda nyumbani?
Sitaenda nyumbani.
Nyumbani.
Siendi nyumbani.
Nashautia guka.
Shisha shamba nilibeba.
Sitaenda nyumbani.
Nakuuliza.
Na mshauti yangu kwa moja vile tunapitia nyumbani wewe.
Nashautia guka.
Hebu nyamaza msichana.
Madam nisaidie. Nilibeba ng'ombe.
Sioni ng'ombe hapa.
Hapa hakuna ng'ombe. Nilikuja na kuku.
Sioni kuku.
Nilikuja na mbuzi.
Hebu sit down. Sit down. Keti hapa.
Nilikuja na kitu. Iko kitu nilikuja nayo. Hata matatu nilikuwa nimenunua. Siko hapo kwenu nje.
Matatu ndo tutakula. Hizo ng'ombe ndo tutasomeshwa nazo.
Kuuliza.
Tutauza hizo vitu zote tusomeshwe ama tutakula hizo?
Kwani mimi nilikuwa huko nimekuja kufanya kazi ya watchman. Mtu ako na gari sababu yenu.
Umekuja tukate, umekuja kufanya kazi ya watchman. Mbona hata ututumii pesa ya chakula?
Nimtumie gari niliacha hapo, maziwa ni ninyi mnauza, madisi ni ninyi, si hata avocado.
Aki hata baba sukwe for once hata na huruma.
Ngoja.
Hizo vitu zote uliacha hapo surely.
Nauliza hata avocado zinasikia ati zinachukuliwa huko.
Acheni kushautiana. Me, I don't want you to shout at each other.
Yeah? Yeah?
Mzee, tafadhali, kwa heshima zako mzee. Naomba utuketi hapa chini. Tafadhali.
Nimeshindwa. Nashindwa.
Naomba tafadhali.
Natafutiwa nini?
Keti chini.
Tunakutafuta juu.
Natafutiwa nini?
Tafadhali, nasema mrelax. I want you to sit down kwa heshima zako. Sitaki tukae tunashautiana. And I don't know why you're breathing like that.
Sababu ni wewe. Sababu ni wewe nimekaa. Sababu ni wewe.
Asanti, asanti. So nataka kuuliza swali moja. Wewe ulisema ulisikia fununu. Unajua msichana alikuwa anakuja ama huku hata unajua?
Mimi sikuwa najua.
Ashai kupigia simu ukakosa kuchukua juu anasema wamekupigia simu.
Hata wakinipiga hata nikose kuchukua, hiyo sio shida yangu.
Oh, so hiyo haikuhusu.
Hiyo shida yangu.
Mbona unachochea we msichana mdogo?
Vile walifanyia huko.
Ni juu ni ukweli, si anaongea ukweli.
Tulikufanyia aje baba? Baba tulikufanyia aje?
Ngoja ngoja, relax. So huchukuangi simu zao.
Sichukui.
Mke wako umetoka ushago ukakuja na huku kwenye huko ukaacha mke wako na ni mgonjwa. Sababu ni ipi?
Sababu kabla agojeke wamenitesa.
Kwa nini?
Kunitesa.
Na nini?
Chakula hakuna, nimeleta uga, hakuna kupewa chakula. Wanapika kabla sijafika nyumbani, sufuria nikifika huko simeoshwa zote.
Zimeoshwa zikang'ara. Na sasa
Hata mnuko wa mboga huwezi ukasikia.
tunataka kujua kitu moja. Nimeelewa sawa, ulitoka ushago. Huu msichana ni msichana mdogo sana.
Ndio.
Na kama binadamu unaweza fikiria anything that you want to think. Umeona huyu venye amekuja ameruka huku, amefungua mlango amepata. Alikuwa na expect atapata mwanamke mwingine, true or false?
Ni true, nilikuwa na accept nipate mwanamke mwingine lakini si mtu kama huyu najua.
Amekuja akapata huyu msichana, na huyu msichana nimestuka sana kusikia ati anamjua.
Huyu ni msichana wa sister yangu.
Unaona? Huyu msichana kulingana na venye nimesikia ni granddaughter wako.
Ndio.
Ile hali tumempata ama venye tume hivi hivi venye tu ako. Unaweza enda uvae nguo kwanza. Can you just go and dress up please?
We, hebu madam,
Go and acha nimalize swali zangu. Go and dress up.
never, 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 never judge a book by the cover.
I'm not judging. I'm not judging.
Never judge a book by the cover.
Nataka unielewe.
Baba surely hata wewe unasema hivyo.
Nataka
Never judge a book by the cover. Ati vile umeona umepata ati ndio vile iko.
Na si nimeishi kuambiwa na
No.
Hatuja judge.
jirani yako ati kuna kwanga na mwanamke, kumbe ni mtoto wa sister unaweka huko kwa nyumba.
Hao wanakwambia ni wengine, sio sisi.
He?
Unataka kusema hakuna kitu inaendelea katikati yako na huyu msichana?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Iko.
Aji.
Iko baba, ongea ukweli.
Kama kungekuwa mngetupata huko. Mmempata kwa kitanda?
Nimempata akiwa bila nguo.
Nakuuliza.
Na mbona hana nguo?
Amekuelezea kila kitu.
Alikuwa anaenda bafu.
Alikuwa amekuelezea kila kitu. Alikuwa anaenda.
Kumaanisha basi wasichana wa siku hizi they don't care.
Quiz. Si eti nini? Yeye anajua kenye ilikuwa inaendelea.
Sasa hiyo mtoto akikuja hapa, si namuondokea hapa kwa heshima.
Wewe hebu dress up ukuje hapa tafadhali.
Kwa heshima.
Na mimi nakaa hapa.
Umemuondokea na tumepata mmefunga unajua kama ingekuwa ni two bedroom ama two bedroom ingekuwa something else. This is this.
Madam, ukiangalia hapo kuna TV, kuna nini?
Aha. Aha.
Naona rumu ni moja. Ukiangalia kuna vitu ya nyumba na nimelala, nimetoka kazi usiku. Na huyu mtoto ako hapa. Siwezi nikakaa nje na niache mlango kabla haijafungwa ati ndio nataka kulala.
Mbona huko umevaa hivyo, ungeenda tu bafu hivyo hivyo venye umevaa.
Angeenda hivi.
Sasa kwa nini naenda kuoga na nguo?
Come sit down tafadhali.
Angebeba nguo aende nazo kwa bafu ama aende ombe jirani aende kuoga huko kwa bafu. Surely Esther, hata unaweza fanya hivyo.
Esther, can I ask you something? What is happening between you and your granddad?
Hakuna, sini guka yangu. Kuna issue nikikuja kumtembelea? Tulia, wewe ukienda kuona guka yako kuna kwani kuna kwanga na issue? Sasa juu nimekuja nikiwa peke yangu, sijakuja nikiwa na watu, ndio maana kuna issue.
Hata si story na issue, ni story na ile situation yenye tumekupata. And again, wamesema actually according to what your auntie is saying here, she thought atapata another woman. Unfortunately, tumekuja tukapata wewe.
Labda mwanamke alienda.
Hivyo ndo tuliambiwa.
Labda mwanamke alienda.
Mwanamke mgani? Mgani isipokuwa wewe? Mgani Esther surely? Esther unatufanyia hivyo?
Wewe ni mtoto wangu na umenikosea heshima.
Si ati nakosea heshima baba.
Umenikosea heshima.
Naongea osema ukweli baba surely.
Umenikosea heshima.
Hata afadhali ungetafuta mwanamke mwingine na uko nje.
Sasa why are you judging me?
Si judge.
Huyu mtoto umempata kwa kitanda?
Baba, lakini sikatai sijampata kwa kitanda.
Nakuuliza. Nijibu. Ah.
Situation yenye nimempata inasema more, inatoka more ama niaje madam?
Tumeona mara mingi nyumba kama mtu amelala ameacha mlango wazi, kiberiti inaweza chukuliwa hapa, tunachomwa, hii nyumba inachomwa,
It's true.
Guka waambie, waambie.
eh? Inaweza chomwa.
Lakini baba sikatai.
Mwingine anaweza toka akiwa na hasira kama wewe, akuja hapa na shoka. Wangapi umesikia wameuliwa?
Ni wengi lakini baba shua, acha nikuulize swali. Alikuwa anafanya nini na leso na umelala hapa kwa kiti?
Niulize. No, umeambiwa sasa tutakaa kurudia kurudia.
Eh?
Okay, ndo tusikae kurudia. Do you have a phone? Do you have a phone? Uko na simu? Iko wapi simu yako? Enda unilete simu yako. Na me I want you to give, unipatie simu yako. Na pia wewe daddy nataka unipatie simu yako. Sawa sawa, uko na simu?
Niko na hii kaduda hapa na niko na ingine,
Uko na simu mbili?
niko nazo.
Aha, hebu nisaidie.
Unaitiza za nini?
Nisaidie hiyo yenye uko nayo. I want your phone.
Ya nini?
Tafadhali nipatie simu yako.
Nimekuitisha yako
Hujaniitisha, lakini kuna ile information yenye nafaa kuangalia. Dakika moja tu I check.
information gani?
Actually hata I'm not going to invade.
Si uko na simu yako madam? Yaani mmekuja hapa kunihangaisha.
I'm not going to invade. Hakuna mtu anakuhangaisha ama huu kuna mahali unaona tukimuhangaisha.
Baba upeane simu, mbona unakataa kupeana simu?
Unajua siku hizi hata nyinyi hata ukiwa mtoto wako wangu unaweza tumiwa ndio mkuje mu kidnap me.
Nani anakukidnap baba? Basi mimi nipee simu basi.
It's never known. It's never known.
Si mimi unipee simu.
Nataka tufanye hivi. Nataka unisaidie simu yako tafadhali. Unisaidie simu yako niangalie kenye naangalia.
Na nauliza kati ya simu zangu ni nini unataka?
Nikimaliza ni mimi naangalia nirudi nikupatie. Hakuna nataka pia wewe simu yako. Where is your phone? Iko wapi?
Hebu Esther peana simu.
Haina moto.
Hebu
Auntie,
Iko wapi simu yako?
peana simu.
auntie, auntie, napeana, napeana, napeana.
Amka upeane simu sawa, amka upeane simu saa hii.
Simu yako iko wapi?
Saa hii na uharakishe ulete simu.
Sina ubaya. Information nataka kuangalia ni kidogo tu alafu nikupatie.
Ni information gani kusema ukweli?
Nisaidie simu, nisaidie simu.
Lakini yangu mjua ina moto.
Haina charge, ndivyo unataka kusema? Simu iko 75% ndio unatuambia ina moto.
Huyu hata amekuwa muongo sana.
Nimeset. Venye nimeset itazimika tu sahi, hakuna haja.
Hebu niwekee password hapa ama ni pattern ama ni nini? Niwekee pattern, niwekee pattern. Niwekee pattern yako. Asante, asante. I also need you to put your pattern in this phone.
Nataka simu yangu ya. Kwani hamna zenyu?
Don't be rude. Sawa? First of all, hiyo sina haja nayo.
Hata hiyo unataka?
Hiyo unaweza kaa nayo, baki nayo. First of all, I'm going to check. Unajua ndo tujue what is happening cause mumekataa kusema.
Na ujue kwa simu yako kuko na message nyingi sana na kuko na mambo mingi sana.
Ni sawa, haina shida.
Of which some of them they are very confidential.
I know, I understand. What I want to do, I am not even going to take more than 2 minutes checking what I'm checking. Sawa sawa.
Sawa.
Na juu nyinyi mnakataa,
Sawa, wacha tutafute msema ukweli.
yes, na juu nyinyi mnakataa, we are going to find it maybe here.
Sasa simu kusema ukweli ndio itaongea ukweli kushinda.
Simu itasema ukweli.
Hebu niweke.
Kama mlikuwa mnajua kenye mnafanya.
Yeah?
Eka hiyo nini. Okay. So let's go straight to messages. We see what you have over here.
Nafanya hii issue inakaa kubwa. Na ati nimekuja kutembelea guka nika kuna shida.
Na si unyamaze tuangalie.
Kwani tumesema kuna issue ingine?
Na wacha nikuulize. Umetumwa na mamako?
Okay.
Mamangu hajanituma.
SMS hapa.
Hakuna pali mamangu amekutuma.
Ukuja unitafute. Ukuja kwako.
Hakuna penye mamangu amenituma. Mimi ndo nimekutafuta mimi mwenyewe.
Na kwani hukukuja na polisi? Si ungekuja na polisi?
Umeseviaje msichana?
Eh?
Si ungekuja na polisi?
Mzee, umesevaje huyu msichana granddaughter wako?
Anaitwa Susi. Nimemuita Susi.
Anaitwa Esther. Umemsave aje?
Kwangu nimemweka Susi. Najua ako Esther.
Oh, umemsave Suzy.
Nimemsave Susi.
Na anaitwa Esther.
Eh.
Oh, okay. Acha tuangalie Suzy. Suzy, okay. Hapa kwa message nimeona kuna Suzy. Suzy alikuwa amekutext asubuhi akikwambia good morning, ukasema good morning too dear. Masomo iko vipi? Akakwambia huku ni kubaya, hata sijakula lunch. Akakwambia sijakula lunch, ukamwambia unataka ni kusort ngapi? Akakwambia any amount nitaridhika.
Unajua unasema?
Akarudi, Nasoma messages ziko kwa simu yako.
Baba, situlie message zisomwe.
Akarudi akasema
Inatoka wapi?
Si ndio hii hapa kwa simu yako?
ngoja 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 ngoja. From there akasema received. Asanti, nitapitia masaa ya jioni. Ukamwambia ngoja. Ukamwambia sawa sawa, nitakuwa nimetoka shift tupatane.
Haya.
Alafu
Mpatane. We.
akasema thank you. Conversation ikaishia hapo. Ni sawa, ni sawa.
Haya.
I don't think there's any other message. Acha nione kama WhatsApp kunayo.
Na uangalie wanapigiananga masaa mangapi. Hadi kuongea.
Hata kwa call. Ngoja niangalie calls, naona pia kwa calls Suzy, Suzy.
Niulize, iko ubaya gani mtoto huyu
Boss, ngoja, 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 ngojeni, ngojeni.
Kwa nini unampigia na wewe sisi hutupigii?
Kuna Suzy, Suzy wameongea sana na Suzy, alafu mbona umemsave Suzy?
Na anaitwa Esther.
It's of my choice. It's my choice.
Your choice kwa nini?
It's my choice.
Okay, sawa sawa.
It's my choice.
Kwa nini?
Alafu kuna boss, after boss naona pia Karanja. So hizi zingine, okay, mnapigiananga simu sana na Suzy. Alafu Suzy and boss. Then let's go to huku kwa WhatsApp.
Kwa WhatsApp huko ingie uangalie.
Suzy. Suzy. Yeah, Suzy, here she is. Suzy na emojis za roho.
Hey baba, hadi unamtumia za roho?
Ngoja. So kuna message hapa, hii hata si ya leo, si ya jana. Hii ni ya juzi.
Ya lini?
Hii ni message ya juzi.
Na kwani Ngoja, namtumia roho naachwa na nini?
Ngoja nimalizie. Message za hii ni emoji umemwekea.
Namtumia roho mimi naachwa na nini?
Mzae, wacha kuwa dramatic.
Niko na moja.
Stop being dramatic.
Niko na moja.
Sawa? Stop being dramatic. What I want to see here, nataka pia wewe uangalie hizi message zenye zimeandikwa hapa.
Sawa.
Ndio hii Suzy amemtumia. Waliongea juzi, hata jana wajaongea, leo hata hakuna messages. I don't know whether you've deleted them or not. Message ya juzi yenye waliandikiana, okay, good night. Akasema, kwani umefika? Akasema, nimefika safe and sound. Nimepata hostel zimefungwa nikaenda kwa rafiki yangu. Akakwambia, wewe ukamwambia, I've had a great time with you. I hope tutapatana tena.
Kai.
Nakupenda.
Hebu ngojea hapo, ngojea hapo.
Akasema nini? Ngoja. Relax. Ukasema nakupenda. Akakwambia I love you more grandpa. Akakutumia zile emoji za kucheka. From there ukamwambia waiting to see you soon my sweetie.
He.
Na sasa
Hapo ndo conversation imeishia. Jana hamjaongea, leo hamjaongea, but tumepata kwa messages mlikuwa na conversation pia. Sawa. Suzy, nani Esther Suzy, put your password here.
Simshasoma conversation, kwani kuna haja simu yangu?
We've seen what you're conversating. I also want to see your phone. Kindly put your password. Mnaambiana mnapendana.
Mpaka mnaitana sweetheart.
Sasa sweetie sio kusema ati ni mpenzi.
Ni sawa.
Si
Your favorite granddaughter. Umesevaji nani babu yako? Umemsevaji? Na if you don't, we're also going to search grandpa.
Si grandpa, ni boo.
Okay, umemsave boo? Sawa. Acha tu. Hey, boo. Boo Na zile emoji za moto.
Wa.
Emoji za moto. Okay, let's go to hizo SMSs za asubuhi. The same SMS, the same messages za SMS ndizo ziko hapa. Then tunaingia kwa WhatsApp group. Not WhatsApp, tunaingia kwa WhatsApp. Kwa WhatsApp ndo huyu boo hapa. Message umemo archive kwanza. Acha tuangalie umemo archive kwa nini. Oh, okay. Ndo hizo messages hapo. The same way tulipata akikwambia anataka kuku, okay, when are you coming? Ukamwambia nitaingia leo. Uko shift? Amesema hapana. I can't wait to hold you in my arms. Your warm body gives me goosebumps. Ye ye ye, mzee. Akakwambia nini? Don't worry, boo, nakwambianga I'm your one and only. Na I hope Shosh hashikangi simu yako. Ukamwambia the last time nilikuwa huko mambo haikuenda vizuri. Okay, akakwambia I hope kuna shopping. Juu sitaki kukuja kustarve. Ukamwambia nini? Everything sorted. Aya. Mnatumiana emoji za nini nini inakaa maji.
Mara mbili, kuna chali yangu na kuna ingine.
So huyu ni boom gani? Na mbona umesema guka yako umemuita boo?
Kuna mbili hapo.
Okay. So wacha tumalize. Kuna hizi emoji za maji maji zinakaa maji maji, sijui ni water drop umetumiana. Then from there umemtumia picha yako.
We, Susi.
Acha niangalie boo tu.
Nimestuka.
Kuna boo number 2.
Nimestuka.
Ngoja mzee. Ngoja mzee.
Mtafanya nianguke.
We kufa tu. Angalia mzee. Umesema umemsave nani?
Mtafanya nimeanguke.
Ya huyu umemweka na emoji boo.
Na mjui iko karibu kuzima.
Simu bado iko 75. Oh, kuna boo mara mbili. Kuna huyu wa emoji hiyo ya nini, alafu sasa kuna huyu boo sasa. Boo sasa ni huyu. Okay. Hapa ndo mnaambiana sweet darling, are you still coming? Ukasema ningoje, ndo natoka darasani. Ukamwambia I can't wait. Akasema hold on, na utanitumanishia pesa ya nini? Hii ni pesa ya nini? Pesa ya vitabu. Akasema utakuja. Wacha nimalize kusoma.
Hata usisome ingine.
Hizi ni zako. Hizi ni message zako.
Usisome ingine. Nimekasirika. Kwangu mnafanya nini?
Ngoja. Relax.
Tunakasirika nini? After all mamangu kukuvumilia hiyo miaka yote.
Ngoja nimalize. Mzee, tafadhali.
After all mamangu amekuvumilia hiyo miaka yote.
Message sijui imetoka wapi.
Uko na huyu msichana. Nakuuliza baba,
Onani mlango.
Mzee.
after mamangu kukuvumilia hiyo miaka yote.
Sitaki kusikia ingine.
Nakuuliza uko na huyu msichana.
Tokeni, tokeni.
Mko na huyu msichana ndo nauliza.
Wachana yeye, toka, toka.
After hiyo tunaenda wapi? Tunaenda wapi?
Unajua huwezi nyumba ni yako, lakini hautatufukuza.
Mahali mmetoka. Mahali mmetoka. Hapa ni kwangu. Mahali mmetoka.
Hebu songa mzee.
Tokeni.
Hebu ngoja.
After mamangu amekuvumilia.
Hata wewe sikate. Nimekuvumilia lakini sasa no way. No time.
Wewe na wewe umejikalisha hapo.
Ngoja, ngoja.
Umejikalisha hapo
Wachana na yeye.
Uta relax mzee.
Mimi.
Uta relax.
Relax tena.
Uta relax.
Hatuendi mahali.
Unapataje nguvu?
Hakuna kwenye tunaenda.
Ngoja.
Tunakaa hapa na hatuendi mahali.
Hebu ngoja nimuulize swali moja. Nataka tu kukuuliza swali moja alafu niende.
Swali gani? Swali gani?
Ni nguvu gani unapata ya kulala na msichana wa mtoto wako? Why would you do that?
Nakuuliza.
Hapa mnaambia na venye Mimi sina shida.
Uko na shida?
I don't have problem.
Mimi niko na shida.
Basi wachia hiyo ni yangu.
Mimi niko na shida kwa sababu huyu ni mtoto wa sister yangu.
Uko na shida gani?
Mbona na mamangu ako pale amelala?
Sasa, Enda mkaongee huko.
Ako mgonjwa.
Enda mkaongee huko.
Hakuna kwenye naenda. Wewe nitakutandika wewe.
Enda mkaongee huko.
Ngoja niulize huyu msichana swali.
Wewe, Wewe.
Na nitafanya kazi yangu.
Usimpige.
Hata usimuulize.
Huyu nataka kumtandika.
Nimemwambia mtoke.
Ngoja, Esther.
She's my dear. Tokeni.
Esther, you should deal with your daughter, not me, okay?
Kama
Deal with your daughter.
Huyu nataka kumtandika huyu.
Unajua yani
Esther, can I ask you something?
Ni wewe nakwambia nataka kukutandika pita na
No, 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 relax.
Mnajua ni you are intruders.
Ngoja. Esther, why are you doing this to your Unajua kona kijana wa rika yake.
Mnajua intruders in my house. Mnajua mna intrude in my house.
Utaenda kuturipoti?
Yeah.
Are you going to report us?
I can.
Then we are going to be reported for defamation, defilement.
Hii ni defamation.
This is defilement.
What?
She is an underage.
Nilimwambia ni nani kwangu?
She is an underage.
Tokeni, tokeni.
Ngoja, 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 ngoja.
Tokeni. I have no time to talk with you more. Out, out nature.
Hatuendi. Hatuendi.
Out.
Hatuendi.
Out.
Kuja, kuja msichana.
Out. Wacha wewe.
Hatuwezi mwacha huku.
Wacheni.
Tunakuachiaje msichana kwa nyumba?
Nimesema muende.
Esther, hebu amka tuende home ukapatane na shosh.
Hakuna, hakuna.
Hebu amka tuende home.
We, tokeni, tokeni.
Wacha amke tuende kwa nyumbani.
Tokeni.
Wewe hebu unabaki
Unabaki hapa
Tokeni, tokeni.
akifanya nini? Hebu acha,
Mzee, mbona
Ngoja.
hatuendi.
Tokeni.
Hatuendi mahali.
Hata wewe toka. Unafanya nini hapa? Hata wewe toka.
Unanifukuza.
Aja.
Unanifukuza, wataniua.
Tokeni, endeni.
Toka.
Wataniua.
Endeni. Endeni. Kwa heri.
Nimesahau vitu zangu.
Enda ukienda.
Acha achukue vitu zake.
Enda ukienda.
Wacha achukue vitu zake. Wacha achukue vitu zake.
Chukua, enda ukienda. Chukua, enda ukienda. Hata wewe. Choka. Na usikuja hapa tena.